Ah, niko salama.
Ai, wacha nimpigie bosi wangu.
Sasa kijana anasemaje huyu? Kijana maskini huyu, wewe tamkulia mimi. Hello kijana.
Hello boss. Na kukoaje bwana? Hata usiku tumelala njaa bwana.
Eti ya kwamba jana mjakula kitu. Sasa hivi hata mimi amelala njaa kijana.
Unakula kitu bwana, kumekauka bwana. Tumia kitu.
Ah, vijana siku hizi. Tafuta bana, hebu niangalie kutumia kitu na usikose kumpa hiyo mimbi huyo. Hiyo maajabu hiyo. Vijana siku hizi. Mtu anaoa mke mzuri na hata hela hana. Napiga simu, mbazi wangu na kinaomba tu nitumie ka kitu eti bibi yangu wale. Jana mlala njaa kwani nyinyi? Wewe ulikuwa wewe bibi wa nini? Kama kijana una hela, tafuta sura mbaya. Maana ukiweka sura nzuri kwa nyumba, sisi tutakula sisi. Mimi nitakula tutamvyenga leo. Lazima. Nitamtumia 200 hapa. Na make sure hiyo nambari bibi yake nimeipata. Nikishaipata, namtuma kazi mbali. Kitambo alenje. Metevyengo lazima. Hii, nipige mtu nyenge leo mimi. Mimi nani? Mimi Lux.
Hey, hey. Ha, nashukuru naona bosi ameniwekea kitu, wacha nimpigie simu nimwambie nimepata. Hello boss.
Yes kijana.
Ai, nashukuru nimepata 200.
Umepata hela? Nimekutumia mwanangu. Najua haya maisha mbala haya. Najua wewe na mkeo pale hamna chakula. Lakini sisi wadoezi wenu tunayo kidogo. Okay.
Ai, barikiwa.
Haya. Shukrani. Wewe mbwamba kwa kweli. Shukrani mbozi wangu. Nimepata hela. Pata ile kitu gani? Nipangalie mke wake nakwambia nyuma amejaza. Mbele amejaza, yaani kila sehemu yote amejaza. Mimi namtamani tu, nilimwona kwa FB. Nita make sure huyo nimemfikia mie na nitamtenga kwa raha zangu. Vijana siku hizi eti nina mke na watoto na hata hela hana. Sasa kwa hicho mimi ile shimo tafunika. Acha fika kwa nipate ile mrundani ile. Nitakuwa nasherehekea pale kama Messi. Nakimbia na jinga nitaumia. Si huko Kenya. Kina kuna shinda. Maana hata kama nimeoma mangoti. Huyo jamaa huyo. Hali mia yangu mbili na mke wake. Mimi mbaki hapo na upwito hata siku moja. Nitamzibua. Itapita nambari polepole kama mzee wa kijiji yani. Yeah. Akiwa kazini kule. Ah, hello. Uko vipi? Kuna kule zamani, kule zamani, kule zamani. Kule zamani. Mimi natoka piu. Rejea kwake. Kishafika kule kwake, hata mke wake, ah vipi? Lazima pale atilie sauti ya umasikini. Tuko salama. Mambo yangu ako kazi. Ajui kazi yenyewe mimi ndo nimemtuma. Sasa umepika nini? Si hapa tu ni ungali, nilikuwa na plani kwenda pale kwa mamboga pale. Nichukue sukuma. Sukuma. Shika 500. Na niwe nyama leta hapa tule. Nini wewe? Atapuka. Nimpie. Sasa 500 lazima ilipiwe. Huyo nitampiga bao. Yeye balaa. Kama vijana wamezoea eti ya kwamba wafanyi kazi wanakaa huku huku. Hapo angalia wanafuta tu bangi. Badala wakafanye kazi wajenge nchi. Wao ni kutembea tembea huku. Nakaa tu wamelasa tu ndamu wakati hao ndo inafanya wanawake wanateseka kwa nyumba. Wanawake hawataki kufanya kazi. Nianze kupiga simu, boss nauma. Boss mke wangu anauma. Ni kama wao ndo walimtia mimba. Hebu ni wakicha. Wewe vijana. Habari zenu. Oya.
Oza oza.
Ah, wewe kitu gani? Mnakaa hapa mbure, mnafanya kazi gani hapa?
Sisi tuko hapa tu starehe zetu hapa bana.
Starehe zenu?
Eh.
Ila muamke mkajenge hii jiji, mnakaa tu hapa. Si eti mkaenda maandamano. Watu kuna tu jamaa yake yetu ulio mazingo. Na nyinyi tu mko hapo mnafuta bangi. Haya maisha gani sasa? Wameoa.
Hapana.
Umeoa?
Hapana.
Wewe nyinyi hamna, yani hamna maono katika maisha haya. Amka. Wewe kijana, leo njika na toka kwa kabisa. Nani? Konoa. Ninyi mna hata kama mnatoa kwa kabisa. Mimi kaka ngari yangu asubuhi naamka haina kioo. Naamka hakuna zelimira. Wanifanyia mambo. Acha kuniangalia. Subiri wewe. Bwamba, potea kabisa. Mimi mbala. Tochokonoa. Angataka mkono malaya tena. Hata mkitaka mkono nimekunyima mazoezi. Nakupiga mpaka unapoteza meno. Kichwa wewe. Bwamba. Sikianga yule kijana wangu akiniambia eti ya kwamba anaishi huku na rahisi. Japo huku sijui anaishi wapi. Nipigie simu nielekeze.
Hata nasikia simu yangu imepigwa. Bosi wangu. Hello?
Yes kijana, vipi? Ah, uko fresh eh? Ah, nami niko salama. Imagine sasa napitia zile maeneo penye unaishi hapa. Kwani uko wapi? Si utoke mbali hadi sasa nione kwa nyumba.
Yes, hata umefika hapa nje hii place naishi. Hebu ningoje hapo nakuja.
Uko kwa nyumba sasa hivi? Ah, basi toka kwa haraka basi. Maana ni haraka unionyeshe kwako. Nataka tu just nione tuko mahali penye unaishi peke yake. Eh, no wala chini kwa haraka sana. Haya haya. Wacha afike leo. Lazima nimtafienge huyo. Usubiri hapa kwa haraka yangu.
We, ati bosi yangu ako mtaa. Anataka kujua mahali naishi. Kwa hivyo wacha nichomoke. Boss.
Ah, vipi kijana?
Aje poa poa.
Uko poa?
Poa poa.
Mm. Huku naishi?
Yeah.
Oh.
Yeah.
Okay. Ah, twende basi sio mahali penye unaishi.
Ai.
Nzuri.
Ai.
Kwa muda wakati tumekuwa tukiongea kwa hivyo unaishi huko.
Ai,
Huku unaishi huko.
huku sasa tunaishi.
Ah, hii ni nzuri sana.
Ai, kumbe umeamua kutembea mpaka ujue mahali naishi.
Ah, nimeamua leo nijue kwako.
Ai ai.
Unajua kwa mtoto wangu mzuri.
Habari na kazi inasonga aje?
Huku kazi ipo.
Eh?
Vitu wakati mwingine unapotea sana. Napiga simu zako zinaingia mteja.
Ai, ai, hapana bwana, unajua wetu bwana.
Na shida yako huwa ni kutuma kazini, au ufanye kazi venye inafaa.
Ai.
Najua. Wacha kwanza nikusaidie maana yake tushafika kwa mboma. Ndio wacha kidogo hapa nipeane heshima kidogo.
Sasa ingia huku ndio tunaishi.
Mhm. Umeishi huku?
Karibu ndani.
Okay. Acha niingie kidogo. Ingie na viatu. Maana mimi okay. Acha niingie tu. Mhm.
Sasa hapa ndio kwa nyumba.
Mhm.
Huyo ndio mpango Ndama.
Mhm.
Sasa mke wangu ndio ni boss mwenye wangu ananipea kazi. Kwa hivyo leo ametutembelea. Karibu, unaweza kaa. Unaweza kaa kitanda maana sisi hatuna kitu, hatuna kiti. Kwa hivyo kaa hapa.
Okay. Asanteni. Eh,
Sasa nakaa kwa kitanda?
Sawa. Ah. Sasa wewe ndo unaitwa Ndama. Ah, uko mrembo. Ah, kijana, hapa nao nijaribu. Hapo. Nijaribu.
Gani?
Okay, thank you.
Na sasa wacha nienda hapo kwa duka nione kama tunaweza kopesha maziwa. Sawa.
Eh, mbona wewe umeniangalia sana?
Hapana, sina shughuli.
Hauna shughuli wakati unaniangalia. Okay. Sasa huyo jamaa wako ameenda wapi?
Nimeenda kutafuta maziwa kukopesha.
Oh. Oh, ameenda kukopa.
Eh.
Sasa hivi
Unaishi maisha gani hapa?
Kung'ang'ana tu.
Sini kutoka kwenye hiyo mambo. Unakaa nje sasa. Si
Sasa unitoe niende wapi?
ndio simu nilikuwa namba ya simu hapa kabla afike. Itakuwa
Ya nini itakusaidia na nini namba yangu?
bana, jua mimi ndio nampea kazi. Hiyo jamaa wako hiyo. Wewe mimi nampea kazi. Sasa kama angalia, kama una chochote napiga simu. Nimekaukia. Yaani kisiri siri yani saki ya njua. Hata kama 2000 hivi.
Si unaona hapo na mdharau.
Hapana, si madharau bana. Si madharau. Sasa madharau ingie wapi? Nikuulize. Utakula mfano ama utakula nini? Utakula hela.
Bwanangu anatafuta ananiletea hela.
Lakini watu watu. Tunafanya hivi, hata situongee mengi sana. Hatuna masaa hiyo hapa nje ya nyumba. Weka tu. Fresh hapa mimi. Nasui mwambia.
Nitakutia.
Utatulia. Kwa hivyo utatulia. Kwa hiyo kesho nitampigia simu aende, nitamtuma kasi mahali. Sasa nikishamtuma nitakuja huku tuongee. Kama ni kama unataka wapi? Nije kwangu ama nije huko?
Sasa utamtuma kazi aende alale ili kuja ama nini?
Au sijali. Tutaongea nini tuongee nini? Sawa?
Nimekubali.
Sasa mambo yaisha hapo. Si ndio?
Sawa.
Iko sawa.
Sasa mke wangu, sasa nimekatazwa kukopesha. Hivyo sijui mgeni atakunywa nini.
Sasa atafanyaje mume wangu?
Muda wangu umeenda. Naona masaa yangu ya kwenda kazini imefika. Ninyi mtabaki salama. Chai hakuna shida. Mambo na chai tutakunywa wakati mwingine. Nitatumia 500 mjipange. Sawa sawa.
Hai boss yangu, tutaongea. Yes. Hello boss. Oh, unataka kunituma kazi wapi? Kakamega. Kwa hivyo nitoke saa hii. Sawa. Sasa mke wangu, sasa naenda kazi. Sasa Kakamega wiki mzima. Kwa hivyo nataka unipange mimi nitoke.
Sawa mume wangu. Mimi tabia hii uende nayo.
Hayo manguo yote umeweka hapa?
Ya iko hapo yote.
Sawa. Sasa mimi ninaenda. Haya. Haya, si utaje salama.
Haya, bye.
Nije nimwangalie mwanamke. Hello. Ah, vipi mrembo yani? Ah, mimi niko salama kabisa. Ya, jamaa nimemtuma kazini hata wiki moja, wiki mbili hayupo kwa nyumba tena. Sasa tufanyaje? Hapana, usikatae, siwajua mbana. Sishakuelezea kila kitu, nishakuelezea mbana.
Sawa, wewe kuja lakini ujue naogopa.
Ah, wacha nije basi tuongee. Ama basi utaki nije? Nikija alafu nikuwahi kitu kama 30,000, sitakuwa poa. Najisimamia mbana, usitaki kukaa maisha maskini, tunasaidiana tu. Okay, hivyo nije. Haya, acha nije. Sasa sikia takataka, sikia pesa, njoo. Mwanamke akisikia pesa, njoo. Nasema usinje. Nampenda bwanangu, nampenda bwanake. Mwambie nitakupa 30,000. Amekubali. Eti njoo. Mke nakusikia hela. Amelengeza kiuno. Wacha nimpate walai. Utasikia tu. Yaani ukute hapo. Najua mimi nani leo.
Sasa huyu anataka nini mahali niko? Na bwanangu akijua amekuja huku.
Kwa hiyo wewe demu anaweza wewe jamaa, wacha nimpigie simu. Na wewe si ni mbozi wake? Hebu wacha nimpigie simu.
Hello?
Bibi man, unajua mbozi wako anakulanga bibi yako bana. Saa hii ako hapo sana hii saa hii.
Ati bosi wangu akakuja kwangu. Anafanya nini hapo na bibi yangu? Na hiyo kitu ni kama niliona kitambo hiyo kitu. Wacha na.
John choo ndawa yake.
Kwa hivyo haizi nituma kazi mbali ili akuja kwangu. Hiyo kitu naishaiona kitambo na ninakuja. Atajua mimi ni mwanaume hata kama sina hela. Hata hii kazi yake sitaki, nimeacha.
Ah, vipi? Uko poa? Hey, ameenda?
Ameenda.
Na ndio yule hawezi rudi huko. Na ndio watu hawezi rudi. Sasa mimi na kule kimakumaku ndani. Si ndio? Eh, ndio hapo mkozi wangu.
Jamaa anaoa mtu kubwa kama huyu na ana hela.
Sasa na akijua?
Ah, hii yes kajua ni mwambie tunachanganya nini. Tulia.
Sasa niaje mkono wangu?
Hapana, hata usinishike. Hebu kaa hapo kwanza. Mke wangu, uko na habari nimepata hapa. Hizo habari ni za kweli ama ni za uongo?
Habari gani hizo?
Nilisikia ati bosi yangu analalanga hapa.
Nani alikwambia hivyo?
Usitake kujua.
Basi ikuwe hivyo.
Sasa haya ishie hapo. Utajua mimi si mtoto. Haya, ni aje ni aje.
Fiti sana.
Poa poa. Sasa najua mko na habari ambayo chenye kilitendeka. Sasa nataka mnipee mawaidha.
Hata kama tunajua unataka tukusaidia aje bro.
Sasa nisaidieni tu.
Sasa kuna mganga mmoja najua anaitwa Jumamoto.
Oh, hiyo ni advice mzuri bro.
Moto anaweza kufunga hiyo mbili.
Kweli.
Hata saa hii ukitaka naweza kupeleka kwake.
Pasipo kuharibu wakati, nendeni.
No.
Ushafika eh. Shafika. Shafika. Mahali ulikuwa unaenda. Shafika eh. Dawa ya kufunga bibi iko hapa. Dawa ya kila aina yote iko hapa. Kila kitu yote iko hapa. Iko. Njooni, njooni shida zenu ziishe. Njooni, njooni. Njooni ni watibu. Njoo hapa ndipo kwa mganga Chuma Moto. Hapa ndipo karibu utibiwe. Hapa ndipo kwa mganga Chuma Moto. Kila kitu
Hata tushapika ni hapa, nafanyia kazi hapa. Wacha tu polepole tunaandika.
nimeshawaona. Nimeshawaona.
Mganga.
Kwa hiyo maji mara mbili. Nimeshaona. Mbona naona familia yako inaingililiwa? Ni wewe naongea na wewe. Ni wewe, fuka juu ya hiyo maji, kuja huku. Ah, shida yako nimeshaiona. Nitakupea dawa. Leta hiyo dawa. Sasa hii dawa utaenda upake, utaenda hapo kwa bibi yako. Uende umpake, ukipaka matako uchukue kufuli Na ufungue, ufunge na ufungue. Sawa, alafu ukitoka hapa, ukishayafuka haya maji, usipande gari yoyote, tembea kwa miguu hadi kwa nyumba.
Sawa mganga. Hey, sasa bibi yangu. Haya sasa umekuwa aje huku? Hai, nimekumisi siku mingi.
Mimi niko salama.
Haya na pia mimi niko hai, na nilikuwa nimekumisi sana.
Na nimekumisi pia.
Sawa. Mimi sina muda wa kukaa na wewe sana, nataka nirudi kazi. Kwa hivyo unaenda tu wiki moja alafu nitarudi. Si ni sawa?
Sawa mume wangu.
Hata nishafika hapo kwa mlango hapo. Okay, sawa. Kwani niko na kuumiza wallahi.
Niko poa.
Jamaa ameenda, si ndio?
Ameenda.
Huko ni ilibidi hawezi rejea huko najua. Shamtuma huko Kakamega huko. Kwa lakini kama kawaida yetu, si ndio?
Jirani simuje. Wewe njooni majirani, wewe mimi nakufa.
Kujeni muone, kujeni wameshikana, kujeni, kujeni muone.
Jamaa!
Kujeni, kujeni muone.
Wewe bwana.
Si wewe tulikuona wewe, si tulikuona.
Nani wafanye
Kuja. Tulikuona wewe. Tulikuona. Tembelezi. Twende nje, twende nje. Wewe inua, inua na nguvu. Twende nje, twende nje.